Nyumba za Mji Mkongwe zilijengwa tangu mwaka 1830 wakati Sultani Saidi Saidi alipohamisha mji mkuu wake kutoka Oman kuja Unguja, nyumba ambazo zimejengwa kwa chokaa na mawe. Katika kuhakikisha mji huo unabaki katika hadhi yake, Shirika la Umoja Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO umeamua kuwakutanisha wadau kwa makundi mbalimbali kwa nyakati tofauti kutambulisha mkataba huo ili wananchi waweze kutambua malengo yake.
Mkataba huu ulibuniwa kama sehemu ya kuhakikisha masuala haya yanatunzwa, lakini sio yanatunzwa na nchi moja moja, yanatunzwa kimataifa kwa kushirikisha nchi zote.
Hii ni kutokana na mradi ambao umekuja kutoka UNESCO, ambao huu mradi umefadhiliwa na serikali ya Sultan wa Oman, na mradi huu lengo lake kubwa ni katika kuendelea kuhamasisha tu uhifadhi wa Mji Mkongwe na hasa katika kuangalia nyanja za maendeleo ya jamii na maendeleo ya kiuchumi.
Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea sasa hivi Stone Town, kuna maendeleo ambayo yapo katika mji wa Stone Town, na maendeleo kwa sio hayatakikani katika urithi wa Mji Mkongwe, lakini vipi tuna conserve, tuna preserve vipi, tuna ulinda vipi urithi wetu huu wa dunia.
Nao wananchi na wafanyabiashara katika nyumba za Mji Mkongwe wameelezea umuhimu wa kutunza nyumba hizo ili uendelee kubaki katika hadhi yake.
Huu ni mji wetu ambao ni mji ambao ni mkubwa ambao unajulikana dunia nzima. Kila siku zikizidi huu mji waumarishe na vile vile wauweke katika mji hazina ambao tulotokea. Bila hivyo tutapoteza utalii wetu.
Serikali iwe na teamwork baina ya sekta zake wenyewe, alafu vile vile iwe na watendaji wenye kujali huu mji.
Nyumba za Mji Mkongwe zinatambulika katika urithi wa dunia, hali ambayo inaifanya serikali kuendelea na mikakati mbalimbali ya kulinda hadhi hiyo. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.